Jameni, inawezekana kufukuza umaskini kama tuko uongozi ambao uko focused na kufikiria maneno ya wananchi. It is possible. Sisemi ile inawezekana ile ingine. Nasema it is possible to kick out poverty if we have focused leadership and if we have got leaders who care for the people and if we have got good cooperation between mwananchi na viongozi. Mimi ofisi yangu kule Gatundu ni kwa mwananchi. For the last 8 years siwezi kufikisha mara 10 nimeingia kwa ofisi yangu pale Gatundu. Because that is not my office. My office is huko kwenye mwananchi. Nisikuje kudanganywa na mabrokers. Mimi napenda kuingia ndani kule ndio nikajua yule mama hana stima, ile barabara ni mbaya, ule mtoto hana basari. I believe in a leadership that is led by the people. Kuunganisha viongozi na wale tunaongoza, tunafanya kazi pamoja. Sasa hiyo mtihani jamani, watu wa Kiambu, nimepita sijapita? Nimepita sijapita? Na niwaulize, ni mtoto gani anapita KCPE alafu anarudi standard 1? Unafanya nini? Unaendelea? Mimi hata kuna wakati nilikuwa nataka kuwa rais. Because nimetosha mboga ya kuwa rais. Tarehe matuika. Eh? Tarehe matuika kama nani alishika mtani. Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Si nimetosha kuwa rais wa Kenya? Lakini na SG wetu wa chama amesema pia mimi huamini utatiga ndekaga atia ndakora na kuna kesho. Si mimi Mungu unaona nilikuwa hospitali, Mungu akanisaidia nikatoka hospitali, kunikumbusha ya kwamba kuna na Biblia inasema ujiweke chini utainuliwa nini? Utainuliwa juu. Mimi kwani kiti ya rais inaenda wapi? Si bado iko? Si mimi niko na time bado? Si bado mimi nitakuwa rais? Maana yuko na hapa. Eni ukere Ngai. E mwane uguona badi thigari nyingĩ Ngai nĩ Ngai mai mũrũ wa mwega. Sasa ndio sababu nimepita hii ya primary hapa Gatundu. Si watu wa Kiambu, mimi nataka kuomba kazi. Nataka kuomba kazi nifanye Kiambu vile nimefanya Gatundu. Na watu wa Gatundu niwaombe mwelcome hawa watu wa Kiambu, muwaonyeshe maendeleo. Na nimewambia viongozi ambao wanasimama from everywhere in Kiambu wachukue mabasi wawaweke, mkuje muone, mnachukua notes, mnarudi kwenu, mnaambia watu vile Kiambu itakuwa. Tutafukuza umaskini Kiambu. Wona thina umuthi wire thina ehithe njamba ya rũrĩrĩ nĩroka kũingata thĩna Kiambu. Unajua kuna watu, nasikia watu wengine wakisema magavana wanaenda wakisema, oh, nitawaletea dawa kwa hospitali.